Jambo la mwisho ambalo ningetamani kulieleza hapa, nimesema tunakwenda kuzindua jezi zetu kwa njia ya kimtandao, na mkifuatilia vizuri, ndugu zangu waandishi wa habari, kwa misimu ya hivi karibuni Yanga tumekuwa unpredictable inapokuja swala la uzinduzi wa mitoko yetu, tumekuwa unpredictable. Tunaweza tukafanya hivi ukategemea hivi, tukafanya hivi, tukafanya hivi ukawaza hivi, sisi tukafanya hivi. Kwa na siku ya kesho pia ni waahidi ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama wa Yanga na Watanzania ambao watashuhudia mkutano huu, tutakuwa na namna ya kipekee ya kuzindua mtoko wetu. Tutakuwa na namna ya kipekee ya kuzindua mtoko wetu, namna ambayo itawashangaza, itawafurahisha na itawafundisha pia namna gani tunavyoifikiria biashara ya jezi kama Young Africans Sports Club. Msimu huu ambacho bosi wetu Ghalib Said Mohamed ameamua kukifanya na dhamira yake ya dhati ambayo tumeiona, amepanga mtu unaweza kuwa shabiki wa Azam lakini ukanunua pia jezi yako ya Yanga, yaani ukawa una timu yako unashabikia hapa Tanzania na ukanunua mtoko wa Yanga, kwa sababu Yanga standard ya ile jezi kuanzia material, cutting yake, mixing ya color ilivyofanywa ni zile standard za kimataifa. Ndio maana tunasema ni mtoko wa kimataifa. Maana yake mashabiki wa timu nyingine zote Tanzania wanaweza kununua jezi zao alafu wakafata mtoko kwenye klabu ya Yanga.